Genius. Pengine hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile alichokifanya Freddy Michael Koublan wakati akifunga bao la 4 la Simba dhidi ya Tabora United leo hii kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Ilikuwa vipi? Ni kwamba katika dakika 86 Freddy Michael Koublan ambaye alikuwa ameingia dakika 69 baada ya kutoka kwa Pa Omar Jobe alipokea mpira akiwa katika upande wa eneo la kushoto. Kumbuka Freddy Michael Koublan alichukua nafasi ya Pa Omar Jobe, alikuwa mshambuliaji kinara katika mfumo wa mwalimu Abdelhak Benchikha wa baada ya golikipa 4 walinzi ambao ni walinzi wa 4, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa alipotoka Job, alipoingia Freddy Michael Koublan, maana yake alikuja kucheza katika nafasi hii. Sasa kwenye dakika 86 alikuwa maeneo haya ya kushoto, akapata mpira. Ulipomjia mpira, kitu cha kwanza alichofanya ni kuukokota, kuwafuata mabeki waliokuwa kikwazo kwake. Hawa ni pamoja na Andy Bikoko pamoja na Heritier Lulihoshi, lakini pia alikuwepo Abdalla Madirisha ambaye hata hivyo hakuwepo upande ule. Upande ule aliyekuwepo Heritier Lulihoshi ambaye ni miongoni mwa mabeki wawili wakati yeye na Andy Bikoko, akawa amekuja upande wa kushoto kwa ajili ya kuzuia hili shambulizi alilokuwa akifanya Freddy Michael Koublan. Lakini wakati huu akikokota mpira akiudribu kwenye ile eneo la kushoto na kumlamba chenga huyu Lulihoshi, akawa akifuatwa sasa na Andy Bikoko. Lakini kabla Andy Bikoko hajamfikia tayari akawa ameshaupiga huo mpira. Kivipi? Ni kwamba wakati huu Clatous Chota Chama ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji watatu akitokea kushoto, alikuwa tayari ameshaingia ndani akichukua nafasi kiasili ni nafasi ya Michael Koublan ambaye yeye alikuja huku kushoto ambako alipaswa awe Chama, Chama akawa huku alikopaswa kuwepo Freddy Michael Koublan. Lakini pia na wachezaji wengine wa Simba walikuwa wamesogea kujaribu kutafuta fursa ya kuweza kufunga, wakitarajia kwamba Freddy Michael Koublan atatoa pasi na kisha wafunge. Chama mida hii wakati anakimbia alimfanya Abdalla Madirisha mgongoni namba 37 kutumia muda mwingi kuhakikisha kwamba Chama haleti madhara. Alikuwa mbele yake, lakini wakati huo alikuwa na wakati mgumu kwamba apambane na Chama ambaye anasubiri mpira afunge ama akaongeze nguvu kwa Andy Bikoko baada Lulihoshi kuwa tayari ameshapigwa chenga na Freddy Michael Koublan. Matokeo yake ikawa imepatikana fursa kwa Freddy Michael Koublan. Naye hapa ndipo alipoonyesha huo ujiniazi wake, akili zake za ziada katika kunusa fursa ya kufunga. Kwa vipi? Akijua kabisa kwamba walinzi wa Tabora United na kipa wao John Nobo wakiwazia kwamba yeye atatoa pasi kwa wenzake, atatoa pasi kwa Chama mgongoni namba 17 alikuwa amekaribia eneo hili, atatoa pasi kwa mchezaji mwingine wa Simba aliyekuwepo huku, atatoa pasi kwa mchezaji mwingine wa Simba alikuwa sio mbali na eneo hili. Fred Michael Koublan akatumia upenyo mdogo wa nguzo ambako golikipa John Nobo alikuwa karibu kabisa na hii nguzo. Eneo lingine la lango lilikuwa huku. Fred Michael Koublan alikuwa anatokea maeneo haya ya kushoto. Kwa hiyo kwa haraka haraka ilikuwa ni kana kwamba apige hiyo pasi kwa wenzake, lakini badala yake akitumia gula kulia ambalo halitazamii kutokea huku kufunga, badala yake ni kukokota zaidi ili mguu wa kushoto ndo upige hiyo cross. Yeye akatumia mguu wa kulia kufunga, mpira ukapita hapa sehemu upenyo mdogo uliobaki baina ya nguzo na golikipa John Nobo ukapita papo hapo na kuiandikia Simba bao la 4 katika namna ambayo alimzidi mno maarifa golikipa John Nobo, kwa sababu mpira umepita karibu kabisa na nguzo, yeye akiwa hapa. Kisa ni kwa sababu alijua huu mpira kamwe Freddy Michael Koublan hatapiga hapa, bali atautoa huku kwa wenzake. Ndio maana anasema ni genius, ana akili za ziada katika kulijua lango na kutumia fursa anapopata. Hili limedhihirishwa na Freddy Michael Koublan katika mechi hii dhidi ya Tabora United ambayo Simba walitawala mwanzo mwisho kwa wastani wakimiliki mpira kwa asilimia 66 dhidi ya asilimia 34 za wenyeji, wakipiga mashuti 11, kati ya hayo mashuti 5 yakilenga lango na wakifunga mabao 4, ilhali Tabora United wakiishia kupiga mashuti 3 yote yakienda nje ya lango. Ni katika mechi ambayo Freddy Michael Koublan hakika amegain confidence, amejenga sasa kujiamini katika kuichezea timu yake hii mpya ya Simba ambayo amejiunga hivi karibuni wakati wa kipindi cha dirisha dogo, akitokea nchini Zambia ambako kwenye klabu yake ya Green Eagles Michael Fred Koublan amekuwa ndiye mshambuliaji kinara ndani ya Green Eagles, lakini pia katika ligi kuu ya Zambia mpaka anaondoka na kujiunga na Simba, yeye ndo alikuwa top scorer, anaongoza kwa mabao akiwa ameshafunga mabao 14, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 4 kwa ujumla, akichangia mabao 18 kwa timu yake Green Eagles katika mechi 18 alizocheza yeye. Kwa lugha nyingine, kila mechi alichangia bao, kama si kwa kufunga mwenyewe basi kwa kutoa pasi saidizi ya bao. Lakini kukawa na subira, kukawa na maneno mengi, kukawa na kuona je, atahamishia makali yake katika ligi kuu Tanzania bara. Mechi ya kwanza dhidi ya Mashujaa hakuambulia kitu na alianza kikosini. Lakini leo hii amepata nafasi ya kuingia kipindi cha pili dakika 69 akipishana na Pa Omar Jobe kama nilivyotoka kueleza. Muda huo mfupi aliopata akautumia vyema kwa kufunga bao. Changamoto iliyopo, je, ataendeleza hiki alichokifanya leo katika mechi dhidi ya Tabora United ambayo timu yake ya Simba ilitawala mwanzo mwisho? Ni swala la kusubiri, lakini Fred Michael Koublan kwa movement yake ya kuelekea bao hili, kwa nyendo zake, kwa dribbling yake, alivyokokota mpira, kupiga chenga na mwisho shuti lake la mwisho lililojaa hadaa nyingi, hakika anaonyesha yeye ni mshambuliaji mzuri mwenye kulijua lango na pengine ataifungia Simba mabao ya kutosha. Mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Ivory Coast, Simba aliyemsajili kutoka Zambia kama nilivyotoka kueleza. Na ikumbukwe wakati akiwa Green Eagles na kufunga mabao 14, akitoa pasi saidi za mabao 4, jumla akichangia mabao 18 kwa timu yake hiyo ya Green Eagles kwenye ligi kuu ya Zambia. Fred Michael Koublan, mchango wake kwa ujumla wa mabao ndani ya Green Eagles ulikuwa ni takriban asilimia 75. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mabao yote yaliyofungwa na Green Eagles yalikuwa 24. Sasa katika mabao 24, yeye alichangia mabao hayo 18 yatokanayo na mabao 14 aliyofunga mwenyewe na pasi saidizi za mabao 4. Kwa hiyo utaona ni mchango mkubwa kiasi gani alionao Fred Michael Koublan pindi anapokuwa katika kiwango chake na pindi anapopata nafasi ya kucheza. Sasa swali ni kwamba je, ataendeleza kile alichokionyesha Zambia katika klabu yake hii mpya ya Simba? Na je, ataendeleza kile alichoanza kukionyesha leo hii katika mechi dhidi ya Tabora United ambapo matumizi makubwa ya akili yalimwezesha kufunga bao zuri na kuifanya klabu yake ya Simba itimize mabao 4 katika mechi hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Hilo ni swala la kusubiri, lakini inafahamika kwamba Fred Michael Koublan ni mzuri kwa kufunga mabao ya vichwa, miguu yote miwili akipata nafasi anafunga, lakini pia wakati mwingine hufunga hata kwa ile mashuti yatokanayo na kubinuka, tunasema acrobatic, ama watu wengine wamezoea kusema kufunga kwa tikitaka. Yeye ni mzuri pia katika eneo hilo, alimradi tu apate nafasi ya kucheza na yeye mwenyewe anajua mahala sahihi pa kusimama ili apate mipira na kuweza kuwadhuru wapinzani. Leo hii amedhihirisha namna ambavyo matumizi makubwa ya akili, maarifa mengi, anavyoweza kuhadaa makipa kama kile alichomfanyia golikipa John Noble na walinzi wake akina Andy Bikoko, akina Heritier Lulihoshi, pamoja na Abdalla Madirisha ambaye alijaribu kurudi ili kusaidia kulinda, lakini akiwa amechelewa kwa sababu tayari mpira ulikuwa umeshaingia wavuni. Fred Michael Koublan ataibeba mno Simba pindi akiendeleza kiwango chake na kuisaidia kutimiza malengo ya klabu hiyo kwa msimu wa 2023-24 ambayo ni pamoja na kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara lililotwaliwa na watani zao wa jadi Yanga mara mbili mfululizo, lakini pia kutoa taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo wameshuhudia likitwaliwa na watani zao wa jadi Yanga mara mbili mfululizo. Lakini pia ni mpango wa Simba, ni malengo ya Simba kwa msimu wa 2023-24 kuhakikisha walau wanafika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa wako katika hatua ya makundi wakishika nafasi ya pili, vinara wakiwa ni ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, wakifuatiwa wao, halafu wengine wanaofuatia ni Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana, na ya nne kwenye msimamo wa kundi lao ni Wydad Casablanca. Simba inayo nafasi ya kufuzu kwa hatua robo fainali na hatimaye kutimiza lengo lake la walau kufika hatua ya nusu fainali, na ili ifanikishe hilo itahitaji wachezaji wake kama Fred Michael Koublan wawe kwenye viwango vyao bora na kisha watekeleze vyema mpango kazi wa mwalimu Abdelhak Benchikha, lakini pia wapate nafasi ya kucheza kulingana na mipango ya mwalimu. Fred Michael Koublan ni hatari sana.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.